Na ndio maana mahali pengine anasema nijaribuni kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Aha, namna hiyo namjaribu, anafungua yeye, hafungui mchungaji wako. Yaani ingekuwa ni amri ya wachungaji kufanikiwa, kwani kuna mchungaji anayependa watoto wake wawe maskini? Yaani ninapenda, yaani hapo nje hapo kila mmoja angekuwa amepaki usafiri wake. Kila mmoja hapo nje angekuwa amepaki usafiri wake. Ukija hapa basi hata ukipanda wa mwenzako upande tu, kwa sababu umeamua tu kusema ngoja niwe na story na rafiki yangu. Hakuna anayependa watoto wake wasiwe na maendeleo. Hakuna anayependa watoto wake wasifanikiwe. Hiki ninachokuambia ni mlango wa kwako wa wewe kufanikiwa. Usikae kwenye wokovu kama mtumwa. Ndio maana nasema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza, ndipo, ndipo, ndipo neno ndipo. Angalia lile neno ndipo, ndipo. Kuna vingine sio vya kuomba ili uvipate. Kuna vingine lazima ufuate kanuni. Kanisa, jifunze kufuata kanuni, jifunze kuwa msikivu. Ukikosa usikivu unajichelewesha mwenyewe. Mtakuwa mnakamatana uchawi kila siku, kusema yule amefanikiwa, yule mchawi. Maandiko anasema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Usifikiri kuna mtu amekufunga, umejifunga mwenyewe. Usifikiri kuna mtu amekuloga, umejiloga mwenyewe. Hakuna aliyekuloga. Kanisa, tunajiloga wenyewe kwa uvivu, tunajiloga wenyewe kwa kuwa watii. Siku ya leo Bwana kupe neema ya kubadilika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uwe na neema ya kubadilika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa sababu kama huwezi kubadilika utakuwa msindikizaji. Haya, utakuja hapa, nitakwambia wewe, fedha ya ukumbi kama leo, fedha ya ukumbi hauna cha kutoa, unaanza kuona aibu, unaangalia chini. Maandiko yanasema hivi, hawataingia hemani mwangu wakiwa mikono mitupu. Wewe unafurahi tu umeingia kanisani huko mikono mitupu, unafurahi. Unaishi maisha ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ya nani? Unaishi maisha ya nani? Manake umefungwa, mikono yako haiwezi kupokea. Manake umefungwa, mikono yako haiwezi kupata. Umefungwa. Haya, kalili maandiko yanasema basi itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Au utalitoa hilo mwili wako? Haya, litoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa huo mwili. Alafu mwisho wa siku nini kinatokea? Ukitoka huko nje wanasema angalia, anaenda kanisani kila siku mpaka kanda mbili zimechanika. Si umeutoa mwili kuwa dhabihu takatifu? Utaishi mtakatifu lakini utakula makombo. Kama uelewi, kamuulize Lazaro. Aliishi mtakatifu lakini alikula makombo. Tena alikuwa anakula makombo yanayodondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uweze kuwa makini katika nafasi yako. Ndio maana anasema, ndio maana anazungumza anasema utabali ndipo baraka hizi. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana unaposikia sauti ya Bwana, unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, unafungulia baraka. Kusikia kunafungua baraka. Kusikia kunafungulia mafanikio. Kusikia kunafungulia neema. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni eneo ambalo halitakiwi kuwa na maskini. Acha akili za kidini. Akili za kidini, mtu anajua ibada Jumapili mpaka Jumapili, ndo kama hivi leo mpo wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mlokole kamaliza kabisa, mtu wa dini kamaliza. Humu hamna mtu wa dini, nakwambia kila siku, na hiyo utaikuta mbinguni. Mimi nakwambia kila siku, mimi hapa sina watu ambao ni wa dini. Hamna mtu wa dini hapa. Mtu wa dini yeye Jumapili mpaka Jumapili wanakushinda hata watoto wa mdogo. Ndio maana wakikutumia majini yanakuja.
Wenzako ikifika saa 7 hakubali. Ikifika jioni anasema walale, walale, walale usingizi, walale, tupite juu yao, tukanyage. Wanapita juu yako. Utaishia kusema wana magorofa mjini. Sasa watashindaje kuwa na magorofa mjini wakati wana bidii kwa Mungu wao? Kama bidii ndio inayofanya wafanikiwe. Wenzako wana bidii kwa Mungu wao. Wana bidii, ikifika muda wanafunga biashara zao, wanaenda kwa Bwana. Wanakabidhi ofisi zao, wanaenda kwa Bwana. Wewe umepewa masaa ya jioni, hapo kazi zako umefanya. Mimi kanisani nauli miguu hiyo Mungu amekupa ya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nauli miguu hiyo Mungu amekupa ya nini? Tembea huku unamwambia Bwana, angalia, tunafika kwenye mahali pako patakatifu tukiwa tuna mavumbi, kwa sababu hujatupatia usafiri. Mimi na wewe tunapita kwenye mavumbi ili kesho uwe ushuhuda utakapoleta usafiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea huko unamtukuza Bwana. Unamwambia Bwana, angalia, ninatembea na usafiri usio na panja. Ninatembea na usafiri ambao tairi zake huwa haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Unamtukuza Mungu kwa nafasi hiyo ulio nayo ili Mungu akupatie kitu kingine. Na ndio maana anasema ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata. Baraka za Mungu haziji na kukupata, zinaweza zikaja wakapata wenzako. Na ndio maana mara nyingi natolea mfano kwenye nchi hiyo hiyo unayoishi, wanayosema maskini, hiyo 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 wananchi sio wenye kipato cha chini, lakini unakuta mwenzio anatembelea gari la milioni 200. Wewe milioni 200 zenyewe unasikiaga tu, hata za mtu tu kuzichungulia hizo hujawahi kuziona. Hujawahi kuziona hata za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umebahatika labda kuna mtu ndugu yako alikwambia nenda pale benki kaniingizie pesa, ulichungulia tu ukaziona milioni 6, 7, 8. Walikuwa wameweka pale mezani, walikuwa kwenye hesabu zao. Kuna mtu amekuja na kisalufeti chake anakabidhi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe sio wa kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa hivyo katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana kuondoa kwenye nafasi ya aibu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa maneno haya Bwana kuondoa kwenye nafasi ya aibu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio maana nasema ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Angalia bidii inachofanya. Bidii inamfanya Mungu, baraka za Mungu zije zikupate. Kwa hiyo zinaweza zikaja zikakukosa kwa sababu hauna bidii. Zinawapata wale wenye bidii ambao wameng'ang'ania, wanaojua kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojua kung'ang'ania hata kama wanakataliwa wanapata. Nisikilize, Bartimayo hakupata macho kwa sababu ni kipofu. Alipata macho kwa sababu anajua kung'ang'ania. Aliposema Yesu Mnazareti, nisaidie, wakamwambia nyamaza. Jamani, kagoma kunyamaza. Yesu Mnazareti, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Zile bidii yake ya kupiga kelele, Yesu akasikia, akasema mwambieni aje. Haijalishi kuna watu wanakucheka, wanakuambia umeokoka, umekuwa maskini, achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanakuambia umepotea, unawaambia achana na mimi, siku moja mtakuja tu. Unaenda. Siku moja utakuja nilipo. Siku moja utakuja nilipo, na kama hautakuja utaniona kwa mbali, utatamani kuja, hautafika nilipofika. Ila kuna siku utanikuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ni nguvu ya mafanikio. Ukiona mtu hana bidii hana nguvu ya mafanikio. Ukiona mtu hana bidii hana nguvu ya kufanikiwa. Na kama hana nguvu ya kufanikiwa, lazima uhakikishe wewe ndio unamvuta, asikuvuta wewe. Akikuvuta anakumaliza. Au maisha yake yakiwa ya kwako anakumaliza. Na ndio maana mtu ambaye hana bidii, hakikisha wewe ndio unamuendesha, asikuendeshe. Asikuendeshe. Unaye rafiki yako analala mpaka saa 4 saa 5. Mwambie rafiki yangu, amka wewe. Hutaki kuamka, unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuamka, mwache. Utakutana naye baadaye anapiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Utakutana naye baadaye akiwa anapiga miayo. Wewe mkanenda. Sikiliza, nishawahi kupita kwenye hayo maisha. Nilipita kwenye hicho kipindi kwa muda mfupi. Mungu inawezekana kuna vitu alikuwa anataka kunifundisha. Ilifika wakati napenda tu kulala ndani. Mimi zangu nasoma Biblia hivi hivi, nimeokoka. Nasoma Biblia, naenda kwenye maombi, nimemaliza. Nasoma Biblia, naenda kwenye maombi, nimemaliza. Nasoma Biblia, naenda kwenye maombi, nimemaliza. Ikafika wakati kapaka kanaanza kulala jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Kapaka kanalala jikoni, ndio utajua mbu nyumba chungu. Na utajua nyumba wewe inakuwa chungu kiasi gani. Inafika mpaka wakati japo sijawahi kulala njaa, ila kapaka kanakaribia kulala jikoni. Kwa nini? Nilipenda kulala. Siku moja nikatoka. Mungu kuna kitu alitaka kunifundisha. Nilizoea kulala ndani. Nimeamka, nimefanya maombi usiku ile, asubuhi nikatoka zangu. Nilitoka pale nikabeba mfuko wangu. Sijui mimi naenda kubeba nini. Nikaondoka nikaenda kwenye eneo ambalo nilikuwa nafanyia kazi. Nikakutana na wa kwanza. Wewe ulikuwa wapi? Mbona huonekani? Unajua mpaka tunakusahau. Wewe mpe huyo kilo moja. Nikakuta kilo moja hiyo imezama kwenye mfuko. Nakutana mwingine namwambia, wewe vipi na wewe? Umenyamaza, umekuwa kimya muda mno. Mpe moja. Nikakuta moja imekaa. Na mwingine, na mwingine, nikakuta kalambo ndwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kalambo kamejaa. Kalambo kalipojaa nikatoa zingine nikauza. Nyingine nikarudi nazo nyumbani mboga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningelala ndani, ningebaki na njaa. Ningeendelea kulala, nisingekutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali yangu ya kuanza kutembea ilianza kunifundisha vitu. Kwa kumbe wakati mwingine unaweza ukalala ndani ukapishana na baraka zako, ukalala ndani ukapishana na mafanikio yako, ukalala ndani ukapishana na majibu yako. Kumbe majibu yangu yalikuwa huko, nikaondoka. Kuanzia siku hiyo sikutamani kulala hata kama sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kutamani kulala, na kila ninapotembea sijawahi kukosa la kufanya. Kila ninapotembea sijawahi kukosa la kufanya. Kwa nini? Ni ile hali ya kuamka. Hata kama sina la kufanya naondoka, naanza safari. Wapi nakofanyia kazi? Wapi nakokutana na watu muhimu? Naanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ni nguvu inayofungua lango. Bidii ni nguvu inayoifanya nafasi yako kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, angalia mstari wa 4 anasema utabarikiwa uzao wa utabarikiwa. Okay, mstari wa pili anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Angalia kitu ambacho anazungumza. Kumbuka anazungumza kwa habari ya nafasi, kwa sababu unaweza ukawapatia watoto wako nafasi ya kimaskini. Kumbuka anazungumza kwa habari ya nafasi. Unazaa watoto ambao wewe umetoka kwenye familia maskini, unazaa na watoto maskini. Anasema utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Angalia nafasi hii. Nafasi haikubariki wewe peke yako. Hii nafasi inayobariki uzao, inabariki wanyama wako, inabariki na wanyama wako.
Sio nafasi inayokubeba wewe peke yako, inabeba na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hii ni nafasi ambayo inakufanya wewe ufurahi na kizazi chako kinaendelea kufurahi. Si nafasi ambayo inakifanya kizazi kijute. Kwa nini kilizaliwa kwenye hiyo familia? Si unajua kuna watoto wanajuta kwa nini walizaliwa kwenye huo ukoo. Wanajuta kwa nini walizaliwa na huyo baba. Kwa nini huyo aliitwa baba yao? Kwa nini asingekuwa fulani? Kwa nini huyo aliitwa mama yao? Kwa nini asingekuwa fulani? Manake hafurahii ule uwepo wako. Manake hafurahii yale maisha ulio nayo. Manake hafurahii yale maisha mnayoyaishi. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa wanyama wako na wadogo wazako watabarikiwa. Angalia hii nafasi. Hii nafasi unapokuwa unazo bidii, unakiunganisha kizazi chako na baraka. Unapokuwa mvivu, unakiunganisha kizazi chako na laana. Kumbuka, nazungumza kwa habari ya kufanikiwa kwako, kwa sababu nikikwambia na kuombea ufanikiwe nitakudanganya. Haya sio mafuta. Haya sio mafuta ambayo nakumwagia. Kama uelewi, kamuulize Daudi. Daudi alimwagiwa mafuta, lakini kiti ya kukalia mpaka Sauli amekufa. Mungu amekutawaza kuwa mfalme na kuhani. Okay, huyo mfalme mwingine aliyekuwa amekaa kwenye kiti chako hapo lazima kwanza aondoke. Atakapoondoka kwenye hiyo nafasi, ndipo utakaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hiyo aliyekaa kwenye nafasi yako, aliyekutengenezea aibu, anatengeneza aibu sio kwako peke yako, aibu mpaka kwa watoto wako. Utashangaa mtoto anavaa suruali nyuma ina madirisha. Unajiuliza vipi huyu mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu aliyetengeneza aibu kwako hajatengeneza kwako peke yako, ametengeneza aibu mpaka kwa watoto wako. Na ndio maana watoto wako watakuwa wanafukuzwa ada wakati watoto wenzio wanasoma. Watoto wako watakuwa wanafukuzwa, hawana michango wakati watoto wenzako wanasoma. Hakutengeneza aibu kwako peke yako, anatengeneza aibu mpaka kwa kizazi chako. Kwa hiyo hali ina nafasi ya kusikia, inawashikilia na watoto wako, inawafanya watoto wako kuwa na nguvu, inawafanya watoto wako kuwa baraka, inawafanya watoto wako kuwa washindi, inawafanya watoto wako kuwa na nguvu na mafanikio. Wanakurudisha kwenye nafasi yako katika jina la Yesu wa Nazareti. So kitu tunachojifunza ni kwa habari ya nafasi. Ushangaa mzazi aliishi kama mchawi na watoto wanaishi kama wachawi nao. Kwa nini? Nafasi ya wale wazazi imechukua nafasi. Mzazi aliishi kama tapeli, unakuta na watoto wanakuwa kama matapeli. Kwa nini? Kwa sababu nafasi. Nafasi ulio nayo ndio inaweza kutengeneza kizazi chako. Nafasi ya kwako inatengeneza kizazi chako. Nafasi ulio nayo inatengeneza kizazi, inatengeneza maisha, inatengeneza mfumo wa maisha ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha ulio nayo ni nafasi ulio nayo. Unahitaji nafasi nyingine ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya waliookoka. Unahitaji nafasi mpya ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya wanaotumikia. Unahitaji nafasi mpya ambayo Bwana aliandaa kwa ajili ya wenye bidii. Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yako mambo huwezi kukutana nayo. Unaweza ukaishi maisha ya kujuta na watoto wanaishi maisha ya kujuta. Unaishi maisha ya kulia na watoto wanakuja kuishi maisha ya kulia. Hakuna mwenye ufadhali. Na ndio maana nasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo zako wanabarikiwa. Kwa nini wanabarikiwa? Ni bidii. Kwa nini wanabarikiwa? Ni kusikia kwa bidii. Kusikia kwa bidii kuna ruhusu baraka mpaka kwa kizazi chako. Ukiona wewe umekosa bidii, maana yake unaruhusu laana kufika kwa kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitegemee adui yako atapigwa. Utaishia kupigwa. Utamdai Mungu. Yuko uliniambia, Utakuwa adui wa adui zangu, lakini utaona kimya. Angalia kitu anachokizungumza pale mbele. Angalia kitu kingine anachokizungumza. Kumbuka anazungumza kwa habari ya nafasi. Mstari wa 5 anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Angalia anasema vitabarikiwa navyo. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Kwa hiyo ninapoingia mimi ni baraka, ninapotoka mimi ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maanake unakotoka kuna watu wanasema asingekuwa fulani mimi nisingefika hapa. Unakoenda wanasema afadhali fulani amefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanashukuru wewe kufika. Kuna watu wanashukuru wewe kutoka. Wanasema asingetoka tusingeiona hii nafasi. Asingetoka si tusingefika hapa. Wewe kutoka kwako wewe ni baraka na kuingia kwako wewe ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anasema baraka hizo zinaenda kwenye kapu lako. Oh. Kwa hiyo ukicheza kama hauna bidii, ofisi yako inakuwa laana. Ofisi yako unayofanya kazi inakuwa laana. Kama huelewi, kawaangalie watu wengine wamepewa kazi. Walipomaliza ile kazi, wale waliowapatia kazi wanajuta, kwa nini nilimpatia fulani? Walipopewa kazi, aliyekupatia kazi anajuta, kwa nini kazi ile nilimpatia fulani? Afadhali ningempatia mtu mwingine. Kazi yako imegeuka kuwa laana, kuua kazi nyingine. Maanake kwa huyo mtu ile sio lango lako la wewe kupata kazi. Kwa huyo mtu ile sio baraka kwako wewe kupata kazi nyingine. Sio baraka wa kwako. Kwa hiyo umepata kazi hiyo ili laana yako iendelee kusambaa. Iendelee kusambaa. Na ndio maana lazima kanisa tuweze kuwa makini sana katika kila tunalolifanya na kila hatua. Kila hatua ya kwako. Na ndio maana anasema unabarikiwa uingiapo, unabarikiwa utokapo. Yaani unapotoka unaacha baraka zako. Unapotoka unaacha mafanikio yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe hautakutana navyo. Wakikutana navyo wanasema kuna fulani kule. Wakikutana navyo wanasema kuna fulani kule. Na ndio maana kuna watu kazi wanakataa, sio wanatafuta kazi. Ajira wanazikataa, sio kama wanatafuta ajira. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni baraka. Alikotoka ofisi hii inamhitaji. Akitoka hapa ofisi hii inamhitaji. Akienda huko ofisi hii inamhitaji. Na ndio maana kuna watu wanatafuta kazi, lakini kuna watu kazi zinawatafuta. Kwa nini? Kwa sababu ya zile baraka. Ndio maana sema baraka hizi zitakujilia na kuweza kukupata. Wanakurudisha kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Wanakurudisha kwenye nafasi yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna vitu ambavyo utavikosa. Na ndio maana nikakutana na dada mmoja hivi ambaye nilikuwa naye CGM. Wakati huo ndo nimeokoka. Nilikwambia tulikuwa tunahubiri masokoni, tunaenda na ngoma zetu, tunahubiri vilabuni humo, tumekudwa sana, tumetukanwa sana na makama maulanzia, tumemwagiwa sana wakati tunahubiri. Nikakutana na yule dada akaniambia, saizi na mtumishi, mimi namshukuru Mungu sana. Nikamwambia hongera. Nikamwambia uko wapi saizi? Akaniambia saizi bwana niko naishi Mbeya, lakini nimekuja huku bwana kuangalia miradi. Unajua Mungu ametubariki sana. Saizi tuna miradi mpaka tunashindwa kusimamia. Yaani kama una mtu mwaminifu, baba mtumishi nisaidie. Nikaangalia, nikapima, nikamwambia litakuwa lango la matusi. Nikamute. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa mtu ambaye mnaaminiana, alafu unampelekea mtu ambaye vijana wa mtaani wanasema magumashi. Utashangaa heshima yako inafia hapo hapo. Mahusiano yako yanafia hapo hapo, anakuwa lango la ugomvi kati yenu. Nikajinyamazia, nikamwambia mtumishi, subiri nitakwambia. Bwana akinipatia mtu sahihi nitakwambia. Nikanyamaza kimya. Lakini kweli yule mtu amefanikiwa. Nikazanga kazama mfukoni. Mtu mliachana tu hapa, kahesabu nyekundu zake, kaambia mtumishi utakunywa chai. Nikamwambia ubarikiwe bwana. Ananionyesha namna ambavyo amefanyaje? Amefanikiwa. Lakini tulikuwa mtaani wote tunapuyanga, tunatukanwa, tunamwagiwa ulanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lakini kuna vitu ambavyo lazima uweze kuwa makini. Lazima uonyeshe uaminifu wako kwa Mungu. Na yule binti alijitunza. Katika watu ambao walikuwepo ndani ya lile kanisa alijitunza. Alijitunza. Wala hakuwa na papara mapenzi mwili sijui unafanyaje. Hakuwa na papara hiyo. Hakuwa na papara hiyo. Mpaka Mungu alipompatia wa kwake, tena sio hapa Mbeya huko. Kaolewa huko. Na saizi anakula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikutana naye anasema tu Yesu mzuri. Yesu mzuri. Sasa utamtukuzaje Yesu wako kama hakuna kinachotokea? Utamtukuzaje Yesu wako kama hakuna unachokutana nacho ndani ya huyo Yesu? Unakutana na vinavyotokea kwa shetani, alafu unasema ninaye Yesu. Telopa sepa la kashihapa. Hoso makala haukaba. Yesu hana mabaya. Yesu anayo mema. Yesu hana mabaya. Yesu anayo mazuri. Akikutana naye ana vitu vilivyo vyema, ana vitu ulivyovikosa. Ndio maana alipokutana na kina Petro wakati wamekosa samaki, yeye alikuja na zile samaki walizozikosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja na vitu ambavyo tumevikosa. Alikuja na vitu ambavyo hatujavipata. Bwana amekuja navyo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana aje na majibu yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ndio nasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Mungu haji na vile ambavyo unavyo, anakuja na ulivyovikosa. Ulivyovikosa wewe na wazazi wako, ulivyovikosa wewe na watoto wako. Ndio maana anazungumzia kwa habari ya baraka za mifugo, anazungumzia kwa habari ya baraka kwenye kapu lako la kukandia unga. Unakanda mandazi yako kilo moja mwezi huu na mwezi unaokuja mandazi hayo hayo kilo moja. Hayo mandazi yamekuwa laana, yanafukuza wateja. Bwana Yesu asifiwe. Manake yamekuwa laana, yanafukuza wateja, yanakausha wateja. Kwa sababu andazi lako moja wakimegana watu wawili lazima watangaziane kwa mama fulani kuna mandazi mazuri sana. Kwa hiyo akitoka anasema jamani, mnatafuta vitafunio, leteni kwa wanunulie, kwa mama fulani kuna vitafunio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ulichokifanya kilienda kama baraka, kilienda kama mafanikio, kilienda kama ushindi. Nafasi yako inakuletea nini? Nafasi yako inakuletea nani? Nafasi yako inakuletea nani? Unaweza ukawa kwenye nafasi inakuletea kina mtage watupu, maana inakuja kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uelewi, ndio maana kuna watu wanajuta kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu wale watoto hawajaja kama baraka, wamekuja kama vituko, pressure. Wamekuja kama pressure wale watoto. Yaani anajuta, kwa nini nina watoto? Wakati mwingine anasema ni afadhali nisingekuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hao watoto uliowapata wanakuletea nini? Kwa sababu unaweza ukapata watoto ukawa unapata maumivu, vidonda vya tumbo, pressure. Wanakuletea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka kwa habari ya nafasi yako inakuletea nini? Hiyo nafasi yako inazaa nini? Na ndio maana huyu kwenye Warumi anasema dhambi ilipopata nafasi ilitengeneza ndani yangu kila hali ya kutamani, lakini pia ilitengeneza ndani yangu hali yangu ya kufa. Ilitengeneza. Nini kimepata nafasi kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu kingine anachozungumza. Angalia mstari wa 7, anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Nafasi uliopo inawafanya adui zako kupigwa au wewe kupigwa. Inafanya adui zako kuadhibiwa au wewe kuadhibiwa. Inawafanya adui zako kujuta au wewe kujuta. Kwa sababu unaweza ukaona walioyapanga adui zako ndio yanakufikia, ila aliyopanga Mungu kwako hayawafikii. Nafasi yako inayofanya yale ambayo Mungu amepanga kwa adui zako yawafikie. Kwa sababu unaweza ukawa upo nafasi yako, yale yaliyopangwa kwa ajili ya adui zako hayawafikii, ila wanayopanga adui zako yanakufikia. Anasema Bwana atawafanya hao Wainukao juu zako kupigwa. Sema adui zangu wapigwe. Sema adui zangu wapigwe. Sema adui zangu wapigwe. Sema wapigwe. Sema wapigwe. Kwa jina la Yesu.
Inawezekana wewe hutaki wapigwe, ila mimi nataka wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hutaki wapigwe ni shauri yako. Ila mimi kwangu kila siku wapigwe. Yaani nikihema tu wapigwe. Nikisinzia wapigwe. Nikilala wapigwe. Nikicheka wapigwe. Hujawahi kuona kuna watu wanaumia wakati wewe unacheka? Yaani wewe unacheka afu wenzako wanaumia. Muone naye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haujawahi kuona wewe umekaa unakula vizuri, anasema muone naye huyo anajidai, wanakufa na pressure. Wanakufa na pressure adui zako. Ukivaa vizuri anasema naye muone huyo anajifanya anazo, wanapigwa. Wanapigwa kwa sababu hawawezi kuifikia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watabakia wanakuambia wewe mchawi, unawaambia haina shida. Kama wachawi wanakula vizuri, wanalala vizuri, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Acha niendelee kuwa mchawi, huu uchawi mzuri. Uchawi unaokufanya uishi kwa amani. Afu hautukani mtu, haupigi mtu, haumfundishi mtu wizi, haumfundishi mtu utapeli. Huu uchawi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wenyewe unakufundisha kumtumikia Bwana. Haukufundishi kumtumikia shetani. Huo uchawi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha wakuseme.
Ndio maana Bwana atawafanya, Bwana akawafanya adui zako kupigwa katika jina la Yesu. Bwana awafanye adui zako kupigwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nafasi yako iwe ya Bwana katika jina la Yesu. Nafasi yako iwapatie adui zako majibu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa sababu ziko nafasi ambazo ziwapatie adui zako majibu, lakini nafasi ambazo zinawafanya adui zako majibu yao yao ya kwako. Nafasi za adui yako unakuta zinakupatia majibu. Anasema Bwana atawafanya adui zako kupigwa. Atawafanya wainukao mbele yako waliokuja kwako kwa njia moja warudi kwa njia saba. Manake wanajaribu kupambana, lakini wanakuja wakiwa wameungana,
Wakifika nilipo wanaachana. Itokee hivyo kwako kwa jina la Yesu. Inasema nafasi yako iwasambaratishe adui zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana kupatia nafasi itakayowasambaratisha adui zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hicho ndicho ambacho anaona. Wanakuja wakiwa wameungana, wanakuja kwa njia moja, wakishafika tu wanaachana. Huyu anasema a, huyu anasema a, mlango tulioingia sio. Huyu anasema a, mlango tulioingia wa kutokea huo. A, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, mimi siendi huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuja kwa njia moja. Mwingine anamwambia mimi narudi. Mimi narudi. Huyu mwingine anasema mimi nabana hapa nitakuwa nakuangalia, nitakusaidia. Kama naogopa, au ukipigwa ndio atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa adui zako katika jina la Yesu.
Yatokee hayo kwa adui zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana yafanye yatokee katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio maana nasema atawafanya adui zako kupigwa. Nini itakuwa? Nini itakuwa? Bado kasaka. Angalia anachosema. Nini anasema itakuwa utakaposikia kwa bidii. Haya yapo ndani ya mtu aliye na bidii.
Kazi yako ni kuwa na bidii. Ukishakuwa na bidii adui zako wanapigwa. Ukishakuwa na bidii adui zako wanakuja wameungana, wakifika kwako wanaachana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Angalia raha ya kuwa na bidii ya kusikia kwa Bwana. Acha mwanangu kupenda usingizi. Acha kupenda usingizi. Huu sio wakati wa kupenda kulala. Huu sio wakati wa kupenda starehe tu. Huu ni wakati wa kusogea kwa Bwana. Afu kile cha Bwana kitakustarehesha. Bwana Yesu asifiwe. Kitakuweka kwenye nafasi yako. Ndio maana nasema Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Manake ili wewe ukae kwenye nafasi yako ya kutawala mataifa yote ya duniani, lazima kwanza usikie kwa bidii. Hauwezi kutawala mataifa ya duniani, ya ulimwenguni, kama ndani yako hakuna bidii. Bidii inakupatia mataifa yote ya duniani, Sasa umekosa bidii, manake hauna nafasi ya kutawala mataifa yote duniani. Ukitawala utatawala ubalozi wa nyumba kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hauna hata mshahara. Utasubiria watu wapigane, utatengeneza mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanasema mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti umepewa ubalozi wa nyumba kumi, unasema na wewe kiongozi. Hey, hata mahakamani hautambuliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisheria hautambuliki. Huwezi ukaenda kwa mwanasheria na balozi kada wachawi. Huwezi ukaenda naye. Kisheria hatambuliki. Sio serikali. Na ndio maana huwezi kwenda mahakamani ukasema nililala kwa balozi. Watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema nililala kwa mwenyekiti, wanajua alilala serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyo mwenyekiti ni awala yako, watajua ulilala wapi? Serikalini. Watajua ulilala serikalini. Na hakuna wa kumshtaki. Kwa sababu yeye ndio kiongozi wa ulinzi na usalama kwenye huo mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo analolisema yeye litakuwa sheria. Unalolisema wewe litakuwa hisia, hata kama ni kweli. Hata kama ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini. Bidii inakupatia haki ya kufanikiwa. Bidii inakupatia haki ya kubarikiwa. Bidii inakupatia nafasi ya wewe kuzipokea baraka za Mungu. Ukikosa bidii, umekosa nafasi ya kupokea baraka za Mungu. Ndio maana lazima uache kuwa na bidii katika vitu vingine, kuwa na bidii katika nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitu kingine nikuongezee. Anasema watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mstari wa 8 anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Angalia, anasema Bwana anakufanya uwe kuwa taifa takatifu. Yaani kila mtu analitaka hilo taifa. Kila mtu analitaka hiyo nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitokea mtu anatamani ajifunze kwako, ukitokea mtu anatamani asikie kwako, ukitokea mtu anatamani ajifunze vitu kutoka kwako. Ndio maana nasema Bwana atakufanya wewe kuwa taifa takatifu. Sio mtaa, sio kata, sio mkoa, taifa. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mengine anatamani ajifunze kwako. Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini watu walikuwa wanasafiri wanaenda Nigeria, wanaenda Afrika Kusini, wanakwenda kutafuta nini? Wanaenda wanalifuata lile taifa. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu aliyoko pale yeye ni taifa takatifu. Nchi yake inaweza ikawa ina waovu. Nchi yake inaweza ikawa ina wachawi. Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini watu walikuwa wanasafiri wanaenda Nigeria, wakati Nigeria wanasema kuna wachawi. Kwa nini? Kwa sababu yupo mtu kule ambaye ni taifa takatifu. Yuko mtu kule ambaye ni taifa takatifu. Kwa hiyo wanalifuata ili taifa jingine. Hawalifuati lile taifa lenye uovu. Wanamfuata huyo aliye taifa takatifu katikati ya nchi yenye watu waovu. Wanamfuata yule. Kwa hiyo hawaendi kwa sababu ya ile nchi, wanakwenda kwa sababu yuko mtu ambaye ni taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kanisa lazima uwe makini. Bidii inamfanya Mungu, yaani ukiwa kwenye hiyo nafasi, bidii inakufanya Mungu anakufanya wewe kuwa taifa. Kuna watu watasafiri kutoka nje ya nchi wanakufuata wewe. Wewe ni taifa. Ukishakuwa na bidii kwa Mungu unakuwa taifa. Nchi yako itaongeza mapato kwa sababu wewe taifa ambalo halipo katika mwili, lakini na serikali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni serikali kamili ya ulimwengu wa roho. Ukitaka ujue ni serikali kamili, mtokee huyo mtu ndio utajua. Na ndio maana sio Bwana atawafanya adui zako wapigwe mbele yako. Wanapigwa na nani? Sio uwapige. Wanapigwa mbele ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni taifa.
Ni taifa linalolindwa. Na ndio maana nchi hii maadui wanaotaka kuingia unakuta mipakani kote kuna walinzi. Wale maadui wa nchi wakitaka kuingia wanapigwa ili wasiingie. Unakuwa taifa linalolindwa. Unakuwa taifa lenye jeshi. Sio waovu akija tu akisema tunataka kuingia kwenye biashara yake wanaingia tu. Akitaka kuingia kwenye biashara yako apigwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafasi uliopo inakupatia haki ya kulindwa. Nafasi uliopo inakupatia haki ya kufanikiwa. Nafasi uliopo inakupatia haki ya kuwa na heshima. Nafasi uliopo inakupatia haki ya kuwa mama. Kwa sababu kama hiyo nafasi haikupatia haki ya kuwa mama, haina baraka. Na ndio maana moja ya baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Adamu alipowaumba, anasema nendeni, anasema kawabariki, akasema nendeni mkazae na kuongezeka. Kanisa mkiona hivi mko hivi wachache, maana yake hakuna, hamko kwenye line ya Mungu, hamko kwenye nafasi. Kwa sababu kanisa inatakiwa leo mmekuja hivi, kesho hivi, Jumapili nakuja viti vyote viwe vimejaa. Na kama havijajaa maana yake hakuna kitu. Nakueleza ukweli. Na kama havijajaa hakuna mtu, maana yake ulicho nacho wewe akijazaa cha mwingine akijazaa cha mwingine akijazaa cha mwingine akijazaa. Huduma yako mwingine haijazaa, mwingine haijazaa, mwingine haijazaa. Na kama haijazaa maana yake umebaki vile vile. Na kama umebaki vile vile maana yake umebaki peke yako. Na kama umebaki peke yako vya Mungu havijaja. Na ndio maana watu wa Mungu hawaji kwako, wanakuja wale wanaokukwaza, wanakuja wale wanaokuumiza, wanakuja wale ambao hawana kitu kabisa, wanakuja wale ambao wanaweza akakuongoa hata ulicho nacho ukaanza kutoka unalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi kuona mtu amemsaidia mtu afu alivyotoka ameanza kunungunika, anasema asingekuja fulani mimi hii kitu kile chakula kingetusukuma siku mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asingekuwa fulani hii tungefanya ngalau tungesogea sogea. Anajuta. Kwa nini anajuta? Ni kwa sababu yeye kwake hakuna baraka. Anapotoa kimepotea. Anapotoa amepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hata sadaka yako. Hata sadaka yako kama hauko kwenye nafasi ukitoa umepoteza. Ukitoa umepoteza. Na ndio maana mtu akitoa leo hii sadaka yake labda 5,000, unakuta mpaka wiki ijayo anaiwazia ile 5,000 aliyoitoa. Kwa nini? Kwa sababu hajakutana na zinazozidi 5,000. Alichokitoa kukuwa baraka ya kumletea kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Familia inapomtoa mtoto wa kike au wa kiume kuoa au kuolewa, inajua anaenda peke yake, atakuja na kajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaenda peke yake, atarudi na mtoto mgongoni. Manake wanampeleka, anajua manake kuna kwenda kupata uzao. Manake tunakwenda kupata matunda. Mungu amekutoa wewe ili apate matunda. Mungu amekutoa wewe kwenye hiyo nafasi, amekuweka kwenye nafasi ya kwake akitegemea kupata matunda. Na ndio maana lazima uonyeshe bidii, uhakikishe hiyo nafasi yako inazaa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako kama haizai, mwanangu, unapoteza muda, haujaokoka kabisa. Mimi nakwambia ukweli, haujaokoka. Haijaokoka. Lazima kuwe kuna kitu unafanya. Kuna kitu kinachofanyika ndani ya kanisa la Mungu ambacho kinasimama kwako kama kumbukumbu. Sasa wewe upo kanisani miaka 6 7, hata kaputo kanako ninginia hapo ambako nafasi yako imezaa hamna. Wewe mtage. Hapa ndani hakuna kina mtage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lazima uangalie kwenye nafasi yako inazaa nini. Kama nafasi yako hiyo haijazaa chochote, maana yake sio baraka. Haijawa baraka kwa mwingine. Na ndio maana hakuna kingine ambacho mtu mwingine anakiona kipya. Baraka zinaleta kitu kipya ambacho hakikuwepo. Baraka zinafanya vitu vipya. Na ndio maana mtu ambaye ni baraka na vitu vipya kila inapoitwa leo ana vitu vipya vinajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Itokee hivyo kwako kwa jina la Yesu. Inasema yatokee hayo kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu yasipotokea hayo, mwanangu, utakuwa unapoteza muda. Yasipotokea hayo, mwanangu, utakuwa unapoteza muda. Utapoteza muda.
Lakini nafasi yako itakuwa inaendelea kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, ngoja nikusomee sehemu ya mwisho afu tuende tukamshukuru Mungu. Kama ulikuja leo ulijua kuna maombi, utaomba Mungu akujibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Yeremia. Fungua Biblia yako kitabu cha Yeremia. Kumbuka hii ilikuwa ni nafasi ya ufalme, ni nafasi ya utawala, ni nafasi ambayo Mungu amempatia mtu ili afanye. Japo Mungu ndiye anayetaka kufanya, lakini anampatia mtu afanye kama ambavyo amekupatia mimi na wewe. Nitasoma 26 kuanzia mstari wa pili, lakini pia nitasoma na 27 pia, alafu tutaenda kwenye maombi. Biblia inasema hivi: Bwana asema, mstari wa pili, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana useme na miji yote ya Yuda wajapo ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuambia, usizuie hata neno moja, labda watakusikia, labda watakusikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kusikia kwenda katika sheria yangu niliyoiweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, naam, nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana na taifa zote za duniani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ilikuwepo Shilo ambayo Mungu aliadhibu hapo kwanza. Anasema naufanya mji huu kuwa kama Shilo ambayo niliadhibu. Anasema kama hamtaki kusikia, kuna adhabu nyingine zinapita kwenye biashara, zinapita kwenye ndoa, zinapita makazini, zinapita kwenye elimu, zinapita kwa sababu ya watu hawataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ni lango linalokuweka kwenye nafasi, na ndio maana watu hawa wanatakiwa kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kusikia. Watu hawa wanatakiwa kuadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kusikia. Na ndio maana tulikotoka anasema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya haya ninayokuagiza. Nilikwambia shetani anawafanya watu wengi kuwa dhaifu wa kusikia ili watawale. Watu wengi wanawafanya kuwa dhaifu wa kusikia ili awatumie. Anawafanya kuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anajua ukisikia hutakufa kabla ya wakati. Ukisikia hautalia. Ukisikia hautaumia wewe, wataumia wao. Ukisikia uchawi wao hautakuingia. Ukisikia laana yao hautakuingia. Na ndio maana nasema nani, usipotaka kusikia ninaufanya mji huu kuwa laana. Kwani hujawahi kuona watu wengine wamekuwa laana? Anaweza kaingia kanisani anasema na fulani anaabudu pale. Sirudi tena.
Sirudi tena. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu amekuwa laana kwake. Anasema na fulani kumbe anaabudu pale, mimi kule siendi. Kwa nini uendi? Mbona pazuri? Kama fulani yuko pale mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu amekuwa laana. Anasema nami nitaufanya mji huu kuwa laana. Kwa nini? Kwa sababu hataki kusikia. Kanisa, unataka kukaa kwenye nafasi yako ya kuwa baraka, usiwe laana kwenye familia au kwenye ndoa, lazima ukubali kusikia. Na kama huwezi kukubali kusikia, maanake kuna vitu vitagoma, sio kwa sababu vinatakiwa kugoma, ni kwa sababu wewe. Na ndio maana nasema nitawafanya watu hao kama nilivyoifanya Shilo. Kumbuka Shilo ya kwanza walikufa watoto mpaka na baba yao. Alafu Mungu akasema kutoka kwenye uzao wako hatatokea mtu atakayefikia utu uzima. Na ndio maana kizazi cha Heli kilipotelea pale. Anasema naufanya mji huu kuwa kama Shilo. Na ndio maana nilikwambia Mungu akitaka kuua kizazi chako anafanya kwenye maisha yako wanazaliwa watoto wa kike watupu. Wakizaliwa watoto wa kike watupu afu wanaenda huko afu wanazaa kwao nyingine, kabila jingine. Wewe kizazi chako kama baba kimekuwa kimefia. Maana unakuwa hauna jina linaloendelea. Maana unakuwa hauna kizazi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kitakuwepo kitakuwa mateso kwako. Na ndio maana unakuta Heli alidondoka, shingo yake ikavunjika kwenye kizingiti cha mlango. Waliosababisha walikuwa ni watoto wake. Walienda kinyume na Mungu, wakapigwa vitani. Walipopigwa vitani, kwa ule uchungu wa Heli na umri wa uzee, akadondoka akafa. Alikufa sio kwa sababu muda wa kufa umefika, alikufa kwa sababu kuna tukio limetokea kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia kwa umakini juu ya nafasi yako. Na ndio maana anasema mji huu waambie watu wanaokuja katika nyumba yangu. Leo Mungu anaongea na wewe. Kanisa, kama hatuna bidii tunapoteza muda. Nilikwambia tunakuwa kama kichaka cha wahuni ambacho hakiwezi kufika popote. Na kueleza ukweli, tunakuwa kama kituo cha wahuni ambao hawezi kufika popote. Hawezi kufika popote. Kama ndani yako hakuna utii, kama ndani yako huwezi kusikia maneno ya Mungu kwa bidii, hauwezi kufika popote. Usijidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia kitu kingine kwenye Yeremia 27. Maandiko anasema 27 kuanzia mstari wa kwanza anasema, mwanzo wa kumiliki kwake Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana ameniambia hivi, jifanyizieni vifungo na nira ukajivike shingoni, kisha uvipeleke kwa mfalme wa Edomu na mfalme wa Moabu na mfalme wa wana wa Amoni na mfalme wa Tiro na mfalme wa Sidoni kwa mikono ya wajumbe watakaofika Yerusalemu kwa Sedekia mfalme wa Yuda. Mstari wa 4 anasema, uwaagize waende kwa bwana zao na kuambia Bwana wa majeshi, manake Mungu anaitwa Bwana wa majeshi, asema Mungu wa Israeli asema, mtawaambia bwana zenu maneno haya, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu ambacho anazungumza. Kumbuka anazungumza kwa habari ya nafasi. Aliye na nafasi ana uwezo wa kukupangia iwe unataka au hautaki. Aliye kwenye nafasi ana uwezo wa kukuendesha iwe unataka au hautaki. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile nafasi inampatia haki. Na ndio maana napozungumza kwa habari ya nafasi yako, ili uwe na nguvu ya kupanga, ili uwe na nguvu ya kuamua, ili uwe na nguvu ya kusema, ili uwe na nguvu ya kuendesha vitu kwa namna unayoitaka. Na ndio maana anasema ambie watu hawa. Mungu yupo kwenye nafasi yake. Anasema waambie watu hawa. Waambie, waeleze, nimetia vitu vyote katika mkono wa huyu mfalme na wanyama wao na vitu vyao ili wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Angalia kule tulikotoka 26. Amesema kwa sababu hawataki nini? Kusikia. Usipotaka kusikia na wafanya kama Shilo. Anapowafanya kama Shilo huku mbele, anawafanya wamtumikie mfalme mmoja, taifa moja liwe na nguvu kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmoja aliye kwenye nafasi anatawala wengi. Na ndio maana ukikaa kwenye nafasi yako na nguvu ya kutawala wengi. Na ndio maana ofisi moja inahudumia maelfu ya watu. Ofisi moja inaweza kuwahudumia walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi. Kwa nini? Ile nafasi ndio inayowahudumia. Ile nafasi ndio inayowatendea. Na ndio maana ukiwa kwenye nafasi utawaombea walioko ndani ya nchi, utawaombea walio nje ya nchi. Utawabariki walio ndani ya nchi, utawabariki walio nje ya nchi. Na ndio maana kule tulikotoka anasema nami nakufanya kuwa taifa takatifu. Ukishakuwa kwenye nafasi unakuwa taifa takatifu. Taifa ambalo lina uwezo kuyabariki mataifa mengine, taifa ambalo lina uwezo kuyatakasa mataifa mengine, taifa ambalo lina uwezo wa kuyatengeneza mataifa mengine. Bwana kufanya kuwa hivyo kwa jina la Yesu. Bwana kufanya kuwa hivyo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana anasema ukishakuwa kwenye nafasi unapanga mambo, unaamua, unaendesha wewe. Tunaweza tukawa hapa lakini wote tukawa tunaenda kwa ushauri wako. Wewe unatuendesha. Unatuendesha kusema hiki kiende hivi, hiki kiende hivi. Kwa nini? Kwa sababu kwako vinatoka vitu vitakatifu. Kwako vinatoka vitu vinavyotutengeneza. Kwako vinatoka vitu vinavyoweza kufanikisha. Na ndio maana taifa takatifu linatoka likiwa lina baraka. Na ndio maana mtu akiwa mtakatifu anatoka akiwa na mafanikio. Mtu akiwa mtakatifu maneno yake yanatoka akiwa na upako, yanatoka akiwa na uwezo, yanatoka akiwa masafi. Hakuna inayemharibu, wote yamewatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali ile ya utakatifu, nafasi yako imebeba nini? Nafasi yako imebeba nini? Ukishakaa kwenye nafasi yako sahihi, hiyo nafasi itakupatia watu, itakupatia chakula, itakupatia kila kitu unachokitaka. Ukishashindwa kukaa kwenye nafasi yako sawa sawa, hiyo nafasi yako inakuwa laana. Na ndio maana nasema nami nitawafanya kuwa laana. Manake watu walikuwa na furaha wakikuona wewe wananuna. Watu walikuwa na amani ukifika wewe panachafuka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujawahi kuona. Kuna watu wanaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu fulani ilikuwa ina amani hiyo nyumba, akiingia yeye akikaa siku mbili tu, hapo ndani pananuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndani hapafai. Kwa nini? Kuna watu ambao wakiingia kwako wanakuwa kama laana. Nafasi zao ni nafasi zinazotoa laana. Nafasi zao ni nafasi zinazoleta aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umekaa kwenye nafasi ya nani? Nisikilize. Ukiona kuna magonjwa yanakupata mara kwa mara, maana yake hujakaa kwenye nafasi yako. Nafasi ambayo Mungu amekuweka ndani yake haina magonjwa. Ukiona umekaa kwa muda mrefu kwenye hali ya ukame, nafasi uliopo sio nafasi yako. Shetani kwake ni nyikani ambako hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekaa kwenye hilo eneo, unapitia hilo tatizo kwa muda mrefu, manake mahali ulipokaa sio kwenye nafasi yako. Kwa sababu nafasi ya kwako ina nguvu ya uzao. Nafasi ambayo Mungu amekupatia yenyewe ina baraka. Nafasi aliyokupatia ni ya kitambo, na ndio maana anasema anatunyanyua utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo Mungu hatubakizi kwenye ile nafasi moja. Ukiona unakaa kwenye nafasi moja kwa muda mrefu, maana yake haupo kwenye nafasi yako, umeshikiliwa, au nafasi yako akakalia mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uhakikishe unasogea mbele za Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka usogee. Lakini unasikia mbele za Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka usikie. Maandiko ukisoma kwenye kitabu kile cha waraka wa Yakobo, nilisema hata juzi, anasema sura ya 4, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani waondoke kwenye maisha ya mtu kama hujaonyesha utii kwa Mungu. Ukiona magonjwa yamekung'ang'ania, maana yake kuna mahali lazima uhakikishe unatii. Labda ugonjwa huo umekuja kama jaribu. Ukiona umasikini umekung'ang'ania hautoki, lazima uangalie namna unavyosogea mbele za Mungu kumtii. Kwa nini? Kwa sababu unapomtii Mungu, shetani wanakimbia, hawezi kukaa kwenye maisha yako. Unapomtii Mungu, laana inakimbia, kwa sababu alipo Mungu pana baraka. Unapomtii Mungu, mabaya yanakimbia, hayawezi kubaki kwenye maisha yako. Na ndio maana maneno haya ninayokuambia ni kwa ajili ya kugeuza historia ya maisha yako, ni kwa ajili ya kugeuza historia ya uchumi wako, ni kwa ajili ya kugeuza hali ya maisha ya kwako. Wanayoyaona leo wasione tena. Bwana kunyanyue kwa jina la Yesu, Bwana kunyanyue kwa jina la Yesu, Bwana kupatia nafasi mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana hali unayopitia kama ni mbaya, hutakiwi kuipitia kwa muda mrefu. Ukiona mtu anaipitia kwa muda mrefu, nafasi yake imekaliwa na mwingine. Una kazi ya kufanya kazi ya kumuondoa yule aliyekaa kwenye nafasi yako. Una kazi. Na ndio maana wakati mwingine Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Inawezekana alihangaika kuomba muone Bwana, hamuoni. Kama ambavyo wapendwa wengi wanahangaika, Yesu onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana, nyosha mkono wako, wanashangaa mkono hauoni. Nyosha, onyesha nguvu zako, wanashangaa nguvu hazioni. Kuna mahali wamezuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe unakuwa makini katika nafasi yako. Simama pale ulipo. Nakwenda kuhitimisha ibada. Simama pale ulipo. Nataka leo ukajisemee mwenyewe kwa kinywa chako. Popote ulipo, nataka ujisemee mwenyewe kwa kinywa chako kwa habari ya nafasi yako. Unaweza ukaona kama wewe ni mwanafunzi umekaa kwenye hiyo nafasi kwa muda mrefu, hautoki kwenye hiyo nafasi. Lazima uelewe nafasi yako kuna mwingine amekalia. Daudi hakukalia kiti chake, aliishi porini, alipita kwenye shida kwa sababu nafasi yake Sauli bado ameikalia. Nani Sauli wa maisha yako? Nani Sauli wa biashara yako? Inawezekana umekaa kwenye hiyo biashara hautoki, hakuna kinachoongezeka. Nani Sauli wa maisha yako? Nani Sauli wa biashara yako aliyekaa kwenye hilo eneo lako? Na ndio maana hujakalia kiti chako. Leo unahangaika, leo mitumba, kesho kutwa maandazi. Leo unahangaika, leo unauza makopo, kesho kutwa unaenda kuomba kazi ofisini. Haueleweki kama ni msomi, haueleweki kama ni mtu ambaye anajielewa. Unatangatanga, unatangatanga. Inawezekana Bwana amekunyanyua uwe mfalme, inawezekana Bwana amekunyanyua uwe mkuu, inawezekana kuna mtu ameikalia hiyo kampuni yako. Nani amekaa kwenye nafasi yako? Nani amekaa kwenye nafasi yako anafanya usionekane? Nani amekaa kwenye nafasi ya kwako anafanya wewe usifanikiwe? Nani amekaa kwenye nafasi yako unaishi maisha ya watumwa? Maandiko anasema kwenye Wagalatia 4, mrithi wakati wote wapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Inawezekana unaishi kwenye maisha ya watumwa kwa sababu kuna wengine wameshikilia nafasi yako, wamekuwa watoto badala yako, wamekuwa wana badala yako. Maandiko anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama tumefanyika kuwa wana wa Mungu, lazima uelewe ya kuwa ni warithi wa ahadi za Mungu. Kwa nini ahadi za Mungu hazijawa za kwako? Kwa nini ahadi za Mungu hazitokee kwako? Ni rahisi kuwa mshirika wa dhehebu, lakini sio rahisi kuzirithi ahadi za Mungu. Ni rahisi kuwa mwamini wa kanisa, lakini sio rahisi kufanikiwa. Wengi wamesogea hawajafanikiwa, wengi wameomba hawajapata, wengi wamesikia lakini hawaoni chochote. Bwana kupatie kuona siku ya leo. Bwana ninasema asikuache siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kero maiti. Ni jambo lipi gumu Ambalo limekaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako? Ni jambo lipi lililo baya ambalo limekaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako? Wewe unajua, wewe unajua unachokipitia. Inawezekana ulitakiwa uwe kwenye ndoa yako, kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako ya ndoa. Hauoni ndoa, hauoni ndoa. Kila mwanaume anayekutokea ni tapeli. Hauoni ndoa. Inawezekana unasoma kwa bidii, lakini hauoni kufaulu. Kila inapoitwa leo unafeli, kila inapoitwa leo umekuwa mtu wa aibu. Nani amekaa kwenye nafasi yako? Bwana amesema itakuwa utakaposikia kwa bidii. Bwana na waadhibu adui zako siku ya leo. Bwana waadhibu, awaadhibu, awaadhibu, awaadhibu kwa maneno haya, adui zako wapige. Kero imwagio uyemi seva you Abba, uyemi seva you here, uyebekide ekere mighty Judah de la Asha. Oh, saya kale yako. Bwana kukuumba wewe kama mtumwa. Bwana amekuita wewe kama mfalme, amekununua, amekufanya kuwa mfalme. Kwa nini unaishi maisha ya watumwa? Kwa nini watumwa wanakutawala? Kwa nini watumwa wanakutumikisha? Umekuwa mfanyakazi wao wa kazi za ndani. Ukitaka kwenda kwa Mungu wako wanakupangia, ukitaka kwenda mbele za Mungu wako wanakuamulia wao. Leo leo Bwana afikishe hitimisho la utumwa wako. Leo ni hitimisho la utumwa wako. Leo ni hitimisho la mateso yako. Warrior saba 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 itachine kosa pikene yeyote ambaye amesimama kukufanya kuwa wa mtumwa wa Mungu wake, siku ya leo ni mwisho. Siku ya leo ni mwisho. Siku ya leo ni mwisho. Nani amekutoa wewe? Aliyepata nafasi kwenye maisha yako wakasema nimewatoa na mali zenu kuwa wafuasi wa huyu mfalme. Inawezekana familia yako imetolewa kuwa watumwa, inawezekana biashara yako imetolewa kwa huyo adui. Nani amekaa kwenye nafasi? Alipata nafasi kwa baba yako akakugawa wewe. Nani amekugawa? Nani amekugawa kwa ibilisi? Mungu anauliza mahali pengine, niliwauza kwa nani? Ni nani ananidai? Hai, katoe Pasaka, katoe Baia. Nani kwa nani alikuuza ukatolewa kwenye hiyo nafasi? Kwa nani alikuuza? Nani alikuuza? Mungu anauliza amekuuza kwa nani wewe? Na nani anayemdai Mungu? Nani anamdai Mungu ukawa mali ya ibilisi, ukawa mali ya wachawi, nyota yako ikawa nyota yao, majina yako yakawa majina yao, watoto wako wakawa watoto wao, wakawachukua pasipo ridhaa yao, ridhaa yako. Nani amepata nafasi? Nani amepata nafasi? Bwana amekuja siku ya leo kuhitimisha ile siku. Wibo kariakula, wibo kariakula. Bwana anaujiuliza alikuuza kwa nani? Na nani aliyekuwa na mdai akakuchukua wewe, akachukua nyota yako, akachukua nafasi yako. Unapoenda kuimba wimbo huu, tafakari Mungu kwa hekima. Usimwangalie jirani yako. Unayoyapitia ni ya kwako, unayopitia ni maisha yako wewe, sio ya huyo unayemwangalia, sio ya huyo aliye jirani yako, na wala si huyo atakayetoa hesabu ya maisha unayoyapitia. Maisha unayoyapitia ni wewe utakayetoa hesabu. Maisha unayopitia ni wewe utakaye kufuata. Maandiko anasema kila mmoja atafuatana na matendo yake.
Kila mmoja, haijalishi uko na baba yako hapa, haujalishi uko na mama yako hapa, hatakuwepo siku unaondoka. Na ndio maana siku ya kufa kila mmoja anakufa akiwa peke yake kama alivyozaliwa. Angalia Mungu aliye hai.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Nafasi yako nani ameikalia? Nani amekalia nafasi yako akakufanya wewe kuwa mtumwa? Umekuwa unaomba kazi, haustahili kuomba kazi. Umekuwa mtu wa kukopa wakati wewe ni mtu wa kukopesha.
Wewe ni
Umekuwa ni mtu wa kulia wakati wewe ni mtu wa kucheka.
Baba waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Umekuwa ni mtu wa kuomboleza wakati ni mtu wa kucheka.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu Baba, wewe Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu.
Tafakari Mungu unapoimba. Inawezekana unaye bosi anayekuamulia usikutane na Mungu wako kwa wakati. Inawezekana unaye mtu aliyekaa kwenye nafasi yako amekuwa akifanya maamuzi
Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna
yale usiyoyataka, anafanya maamuzi usiyoyapenda, anafanya maamuzi yanayokutenganisha na Bwana. Nani amekaa kwenye nafasi yako akawa mwamuzi badala